Nilijaribu mapenzi ikafika mahali, ikafika point ikasema hapana, acha ikae. Bike ni sasa hii ndio pengu ndo amebaki kwa mama kwa saa hii. Kwa saa hii ndio mama wallahi bila. Ilichorwa na designer moja mnoma anaitwa Blake. So hii alichorea love story yangu kidogo. So okay, for example ukija kuangalia hapa, unaona nikipatana na huo mdem. So unaona hapa ndio huyo mdenge mimi. Then amemproposia, mambo imekuwa mingi. Kamwambia achana naye, hata siko na haja na hizo 10K zenu za TikTok mara nini, acha mimi nifanye maisha
Maisha yako.
na bado nikaonesha hata kama nimesema mapenzi ya idai na play damu, lakini si damu sana.
Okay.
Kidogo tu. Bado manyonyo hii tunawapenda. Kitu napenda sana kwa hii bike ni hii side. Hii side. Hiyo side ndio iko na details mingi. Hiyo side ndio huko imenikunywa tu yani. Hadi nikipiga picha nataka kanipige na hii side. Bike ni mingi. Naona na zinafanana, boxer ni mingi. So speka yako unique haibambi. Sasa tunataka kuiweka more unique, yani attract wase wengi, onesha wase pia hapa kuna culture, si matatu peke yake. Tunapenda compete, nana kona noma, nana kona noma, unaona? So bado inatumotivate, tunaachana na mambo mingi za crime, tuna focus kwa kuchora nduthi na kucompete nani na yake ni no. So at least kuna mahali tuna direct energy yetu, si kwa crime, tuna direct kwa vitu zinaonekana. Just long as mtu akiona hii, akiona hii, akiona hii, anaona yenyewe hizi vitu ziko unique, si kama zile bike zingine. Sasa naweza taka associate na sisi zaidi kushinda venye ana associate na wale watu wa nduthi wa kawaida. Juu sisi tuko na hiyo nduthi na bado tumeiongeza art. Sisi watu wa nduthi hatukuange vijana wabaya. Sisi ni vijana wazuri. Ni misunderstanding saa nyingine nafanyanga, unaweza sema mimi ni mbaya. TikTok naitwa Ruzel_Jaluo Kenya 1. Hapo bado Instagram bado ni hiyo. Siku zote niko na tu hizo account mbili, Facebook nilichorea chorea.
Wewe unaweza taka Nduthi culture ifike wapi in the near?
Mimi naweza taka Nduthi culture ifike international. Tukue tunaweza itwa Qatar, tupige show yetu moja mbaya, unaona? Juu sasa tusha hapa Kenya kuna kitu hatujafanya. Unajua beef hata kama zikikua ni vitu za mneti. Unajua mneti inaweza kuwa oh mara nini mara nini, unaona mtu aseme hiyo nduthi yako haikai vizuri, huu jamu kisha kula vitu zako mjibu mneti. Lakini tukipata kwa ground hakunanga mambo.
Nice.
Sisi ni watu tunapendana mbaya sana.